Idea ya mafanikio kuna muda huwa inafurahisha sana, kwa maana kwamba kuna wakati ukiwa unahitaji vitu fulani, basi inabidi uwe tayari kuacha vitu fulani. Yaani ili upate kitu fulani, kuna baadhi ya vitu unatakiwa usacrifice, uachane navyo. Kwa mfano, unatamani kuwa na six packs, unatamani kuwa na mwili ambao ni athletic, umekaa vizuri mzee, muscles nini, unatakiwa uache labda tabia ya kulalala sana, uamke asubuhi ufanye mazoezi, una sacrifice usingizi wako. Lakini pia unatakiwa upunguze kula aina ya vyakula fulani fulani ambavyo vinaongeza sana mafuta labda na sukari. Vitu vitamu vitamu, unapenda penda chocolate manini, pia unatakiwa uyaache au uyapunguze, upunguze au uyaache. Kwa hiyo idea ya kusacrifice inaweza ikaonekana kama ni idea fulani ngumu wakati mwingine, lakini swali ni je, unataka kufikia mafanikio na ndoto zako? Basi kama unataka kufikia mafanikio na ndoto au malengo yako, ni muhimu sana ujue kwamba kuna gharama ya kulipia. Gharama gani? Gharama hii ni ya kuachana na vitu unavyovipenda au kuacha vitu unavyovipenda ili kuweza kupata kile unachokitaka.